Zimepangwa. Break now, break now, break now, break now, break now, break now. I say let them break. Enda utumikie Bwana.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kuna mwimbaji alisema nipe muda niulize huyu Yesu, nipe muda. If God wants to exalt, he can use this small boy. Begins to prepare him. Mnaangalia hii familia haina mwokozi, kumbe Bwana amekupea ujauzito wa kukuokoa. Yaani kuna mtu, hold your womb. I want you to prophesy over your womb. Say it. Speak a word over your womb. Ambia tumbo lako halitazaa mateso na mapooza. Unaweza chukua hatua ya imani na ukasema yale mazito niliyoyaona watoto wangu hawataona, kizazi changu hakitaona. Kwani wewe unakaa namna gani? Unakaanga pale, umekaa na mtu miaka 5 6, hajawahi jua mlango ya kwenu, na unajiambianga I am married. I came to tell you today, Mungu anakuja kwa hiyo ndoa, Mungu anakuja kwa nyumba yako. Lazima kukachipuke wanadamu, lazima kukafunguke watu akili, lazima kukatokee watu ambao watajua huyu ni Bwana. Lazima watu watokelezee, hata kama umefulia watu, hata kama umeoshea watu vyoo, the moment is coming. Najua bosi wako anakuongeleshanga vibaya, sometimes unasikia kuacha kazi, lakini ukiimagine where can I go, where can I go, ukikumbuka where can I go, unakubali tu kuteseka. Ukikumbuka where can I go, unaishi kwa vita. Ukikumbuka where can I go, unakuwa sexually abused. I came to denounce over your life. There is a place you can go. There is a place you can go. Jesus said, nami nitawatangulia kuwatengenezea makao. Si kuna mtu leo ametengenezewa makao. Kuna mtu Bwana amekuandalia makao, makao ambayo ni mema. Wachananga kuangalia mambo mengine. Put your focus. Oh my God, focus. Oh, focus. Oh, focus. Oh, focus. Focus on the cross. Focus on Jesus. Focus on your calling. Focus on the Lord. Focus. Binoculars. Focus. Use your lenses. Focus. Shabaradola bayadaba. Rekoze brabadabaria. Kampola deba sopa. Focus. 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 Your focus. Where is your focus? Where is your focus? Come on. Hey, come on. Wengine mnatamani tu muweke focus kwa huduma na Bwana wabadilishie mambo. Change your gears. Change your gears.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Oh yes.
The Bible says,
Biblia inasema
and a time came
wakati wakaja,
that Jesus told the disciple, let us go to the other side.
wakati Yesu aliambia wanafunzi wake twende ile ng'ambo ingine.
And when they were going on the other side,
Na wakati walipokuwa wanaenda ng'ambo ile,
the Bible says Jesus was not with them.
Biblia inasema Yesu hakuwa nao
And it was very dark.
na alikuwa nyuma.
It might be dark today in your life.
Inaweza kuwa kiza leo kwa maisha yako,
And Jesus acts as if he is absent.
lakini Yesu akakosekana.
It might as if things are not working well.
Inaweza kuwa mambo haiendi vizuri, lakini inaonekana kama Yesu hayupo.
And Jesus is like absent. You want to begin a project to Shago,
Unataka kuanza maendeleo nyumbani na Yesu hayupo.
and Jesus is absent. You want to buy a motorbike, and Jesus is absent.
Unataka kununua pikipiki na Yesu hayupo.
You want to buy a vehicle, and Jesus is absent.
Unataka kununua gari na Yesu hayupo.
You are coming to church, and you are sick in the flesh, and it acts as if Jesus is absent.
Unakuja kanisani unatafuta mwili na inaonekana kama Yesu hayupo.
The Bible says, when they sailed 5 miles,
Biblia inasema wakati ilifika miezi mitano,
5 miles from where they were,
miezi 5 kutoka mahali ulipo,
they saw Jesus at a distance.
Walimuona Yesu kwa umbali
And he was walking on water.
na alikuwa anatembea juu ya maji.
And the Bible said the disciples were afraid.
Na Biblia inasema kwamba wanafunzi wakaogopa.
And when you read better,
Na ukisoma vyema utaelewa,
you will understand that Jesus wanted to pass them.
lakini utaelewa Yesu alitaka kupita katikati yao.
Because Mark is writing and is saying
Kwa sababu Marko anaandika akisema
that when it came to that time,
wakati itapofika wakati ule
Jesus Christ was passing them.
Yesu alikuwa anapita,
But there is a man who shouted.
lakini kuna mtu alipasa sauti.
There is a man who shouted.
Kuna mtu alipasa sauti na akasema, Bwana Yesu, kama ni wewe,
And he said, Lord Jesus, if you are the one, I know things are not working better here.
najua mambo haiendi vizuri hapa, lakini kama ni wewe, sijali ni nini kwa mahali hapa.
But if you are the one passing, I don't care what is here. If you are the one calling me, I don't care what my husband will tell me.
Kama ni wewe unaniita, sijui, sitaki kujua kile mume wangu atakachoniambia.
If you are the one calling me, Lord, I don't care what my mother will tell me.
Kama ni wewe unaniita Bwana, sitaki kujua kile mamangu ataniambia, wacha nije.
Let me come. And Peter shouted, Jesus, if you are the one, command me come.
Na Yesu akampasia Yesu, kama unaniamuru nije.
Listen what Peter was trying to say.
Sikiza kile Petro alikuwa anajaribu kusema.
It is better I die walking on water going to Jesus.
Ni vyema nife nikitembea juu ya maji nikienda kwa Yesu.
Get me well. It is better I die on the water walking to go where Jesus is
Vyema nizame majini nikimwendea Yesu
than sit in this boat comfortable where Jesus is not there.
kuliko kukaa kwenye hii mashua.
Come on, child of God, I want you to understand me. It is better me to die trying to look where Jesus is
Mtoto wa Mungu, ni vyema nife nikimtafuta mahali Yesu
than sit in my house watching television and Jesus is not in my house.
kuliko kukaa chumbani mwangu nikitazama.
Let me die on the road finding where Jesus is.
Wacha nife barabarani.
And Peter did not ask the disciples, can I go?
Na Petro hakuwauliza wanafunzi.
When Jesus said, Peter, you can come, he stood and made one step.
Wakati Yesu alisema Petro akafanya hatua ya kwanza, akaanza kutembea juu ya maji, akafanya hatua ya pili.
He discovered he can walk on water. He made the second step. Nikajua mimi ni mtenda dhambi, lakini nimeanza kutembea juu ya maji. Akaweka hatua nyingine. Akasikia wanafunzi katika merekebu wakisema, Peter, angalia upepo uko mwingi. Wakati unaanza kutembea, anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni mtoto wako. Wakati unang'ang'ana kwenda kwa Yesu na akupigia simu akakwambia angalia kando, ninakufia hapa, na huenda utakapo receive the call you will lose your focus. Biblia inasema Petro akaona huyu ni Yesu. Alipokanyaga tena, wanafunzi kwa meli wakaongeza sauti. Peter alipoangalia kando, alipo remove the focus, akajua kumbe naweza nikazama. Where is your focus? Where is your focus? If you can only focus on Jesus, hakuna siku utakayozama.
Kama unaweza mtazamia Yesu.
Sijui kama kuna watu wamepoteza focus. Kimbia kwa madhabahu tuombe pamoja na wewe. Wewe ambaye unaona mambo yamekuwa mazito, lakini unang'ang'ana kukaa kwa wokovu, wakati wako umefika. Wewe ambao umejaribu, unaishi kukata tamaa, wachana kuangalia wanafunzi wanasema aje. Umesikia nimekuhubiria, nimekuambia unakapoweka focus kwa Yesu, unanyamazanga kuangalia wanakuona aje. Huenda watakuona ni kama wewe ni maskini, lakini unajua kinachokukula. Sijui kama kuna mtu ananielewa, akimbie kwa hii madhabahu, apige magoti, aanze kuitanishwa na neno la Bwana, ambie Bwana, realign my focus, realign my focus. Kama kuna huyo mmoja ambaye anataka kuomba na mimi mchungaji, anasema mimi mchungaji, ukweli napenda kutumikia Bwana, lakini mambo imekuwa mazito. Align my focus. Ninajua unaweza kuwa unapitia matatizo, ninajua unaweza kuwa katika changamoto, ninajua mambo yanaweza kuwa ni magumu, najua vita vinaweza kuwa ni vingi, lakini moyo wako unasema Mesia, Mesia, ni wewe ninakuhitaji. Baba, unajua magumu nayoyapitia. Wakati mwingine natamani kupatikana, wakati mwingine natamani kukutumikia, lakini nakosa fedha. Bwana, ninakuita leo, ninakuita leo my Lord, maisha yangu yasibakie hivi, nisibaki kulia na kuhangaika, nisikuwe mmoja wa kuteseka. Oh my God, oh my Father, oh my Redeemer, unionekanie mtumishi wako Baba, yamekuwa mazito kichwani mwangu Baba, ninaomba msaada. Kama Kuomba msaada, kuna kiti cha rehema leo. Bwana ana uwezo, Bwana ana uwezo. Najua moyo wako umevunjika, najua unalia kama mimi, lakini nimekuja kukwambia, kuja tutiane moyo, kuja tutiane moyo katika safari ya wokovu. Bwana anaweza katika safari ya wokovu. Bwana anaweza. Bwana anaweza, Bwana anaweza. Yaani wengine tukikumbuka jinsi tulivyopewa majina, leo Yesu ametupea jina mpya. Leo Yesu amenipa jina mpya. Wengine walikuwa wanaangalia mama yangu mzazi akai kuzaa mchungaji, lakini leo Bwana wa majeshi, jina lako liinuliwe. Huenda kwenyu kuna kaa kumelemewa, kupitia wewe kukawe na mabadiliko. Huenda mambo hayaendi, kupitia wewe yakaanze kuenda. Sijui mtu ananielewa mahali. There is a time. Give God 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 time. Hata kama umekaa kwa magonjwa, hata kama ni miaka ngapi, watu wamekukimbia, watu wamekutoroka. Leo nimekuletea habari, leo nimekuja nikuambie hiyo miaka ambayo umemaliza, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Hiyo machozi umemwaga kwa kitanda, Bwana akuja akufute leo, Bwana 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 akufute, Bwana akufute, Bwana akufute.
Jina
Oh.
The name of Jesus.
Oh.
The name of Jesus.
Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza. My Father, you are faithful. Woo. Woo. Bwana unaweza anza tena na mimi. Bwana unaweza anza na mimi tu. Unaweza anza na mimi. Unaweza anza na mimi, my Father. Unaweza anza na mimi. Unaweza anza na moyo wangu. Unaweza anza, niko hapa. Leo ninakutamani. Leo ninakutamani. Oh my Lord. Ninapokuacha mambo ni mazito. Anza na mimi tena.
The name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Haijalishi hata kama una kazi, haijalishi hata kama hujui utakula nini, haijalishi ni wangapi wamekuacha kwa hiyo hali. Leo nimekuja kukuambia Bwana anaweza akaponya maumivu ya moyo. Bwana anaweza akaponya maumivu ya moyo. Alimwangalia Petro hata baada ya Petro kumkana, Yesu hakukataa Petro tena, alimwambia bado nimeona kanisa ndani yako, hata kama uliniwacha nikiwa msalabani, bado Petro ni wewe nitakuachia kanisa. Hata kama uliwacha Mungu ile wakati ulikuwa Sunday school, ukiwa ushago ulikuwa kanisani, umefika Nairobi, ni maisha imekutoa kwa Mungu, umeoleka kwa mtu ambaye amechanga.